Leo nataka kuongea kuhusu kitabu ya Isaiah 54. Maweva amesimama hapa nikajiuliza kwani ameanza kutaka kusema kile nilikuwa nataka kuja kusema wakati amesoma Isaiah 49, because that message is exactly the same. Na kichwa cha habari ni From Barren to Blessed, ama kutoka katika utasa kwenda kwa kubarikiwa. The God who restores, Mungu arejeshaye. Najua kila mtu hapa katika maisha yako umejipata katika situation ambao you are so desperate for something, or you are so hopeless, ama ulikuwa so broken kwamba haukujua hata kesho kutakuwa namna gani. Wewe mwenyewe, wacha watu wakisema, unajua watu wanaweza kukwambia wewe mambo yako yaendelee vizuri. Kuna wakati ujijikuta maishani ukajikuta you are so hopeless, hata hujui kesho kutakuwa namna gani. Unajua kuna wakati mwingine tunavunjika moyo na tunakuwa discouraged maishani mpaka hautaki kitu yote kuna tumaini karibu na wewe, kwamba hata hutaki mtu anaimba na furaha. Sio kama umeona watu frustrated, unakuta ukianza kuimba imba anakuambia toka hapa, una make noise. Wengine wao si kupenda kwao, ile hali huyo mtu yuko ajui kesho kutakuwa namna gani. And I want to tell you, kila level ya maisha iko na ugumu wake na iko na challenges zake. Unaweza ona watu wako katika level juu, unasema hawa hawajui shida ile napitia. Let me tell you, hata wewe hujui ile shida wanapitia. Everyone at their level ako na their moment of desperation, ako na their moment of despair, ako na their moment of emptiness. Yaani kila mtu katika level yake maishani ako na wakati wa utupu wake, ako na wakati wa kukufa moyo kwake. Unaweza kuwa saa hii wewe unashangaa kesho watoto wataenda shule na nini, sina 500 ile imeitishwa shule. Kuna mtu saa hii hajalala sababu amefanya kazi mahali ya milioni kama 10 na anaona inaweza kuchapa na ashaweka pesa yake hapo. Huyo mtu halali, ako so desperate. Lakini wewe ukimuona kwa sababu ya the kind of life that anaishi, utafikiria kwamba that person is doing well. Everyone at their level, they have their moment of despair and emptiness. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiflashback maisha yako vizuri, na hata wengine hawahitaji kuflashback, anaweza kuwa saa hii tunaongea ako katika hiyo state kwamba maisha imeanza kukosa meaning. Unakuta maisha imekosa meaning, hata hujui, yani uko tu, you are just there, uko tu pale kwa sababu uko, ni kwa sababu you cannot just vanish na usemekane uko. Wewe huwezi potea ujikuta uko, you are just there. Na umekuja kanisani tu kujipea tumaini na kuomba Mungu ukuwe tu na hope kidogo ya kesho. Tusiongee hata kuhusu jana, kuna watu leo hii they are at the lowest moment, na tunacheka huku tu, ni vile mtu hawezi sema siri zake. They are at their lowest moment. They are feeling so empty. They are feeling broken and barren. Hawafikiri kwamba kuna kitu inaweza toka ndani yao kuanzia sasa kwenda mbele. Na ndio maana niko hapa kwa ajili yao. Na ndio maana niko hapa kwa ajili yao. Nataka kusoma Isaiah 54:1-15. Biblia inasema kwamba sing, O barren, you who have not borne, break forth into singing and cry loud, you who have not labored with a child, for more are the children of the desolate than the children of the married woman, says the Lord. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare. Lengthen your cords and strengthen your stakes, for you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited. Do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame. For you will forget the shame of your youth, and you will not remember the reproach of your widowhood anymore. For your master is your husband, the Lord hosts of hosts is his name, and your Redeemer is Holy One of Israel. He is called the God of the whole earth, for the Lord has called you like a woman forsaken and grieved in spirit, like a youthful wife when you were refused, says your God. For a mere moment I have forsaken you, but with great mercies I will gather you. With a little rather I hid my face from you for a moment, but with the everlasting kindness I will have mercy on you, says the Lord your Redeemer. For this is the waters of Noah to me. For as I have sworn that the waters of Noah would no longer cover the earth, so have I sworn that I would not be angry with you nor rebuke you. For the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord who has mercies on you. O you afflicted one, tossed with tempest, and not comforted, behold, I will lay your stones with colorful gems, and lay your foundations with sapphires. I will make your pinnacles of rubies, your gates of crystal, and all your walls of precious stones. All your children shall be taught by the Lord, and great shall be the peace of your children. In righteousness you shall be established, you shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. Indeed, they shall surely assemble, but not come, and not because of me. Whoever assembles against you shall fall for your sake. Na ukisoma hiyo chapter pale mwisho, chapter 17 inakuanga na ule mstari mnapenda sana, inasema, no weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servant of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaiah 54 kinaandikiwa watu katika nyakati za mwisho. Ilikuwa kitabu cha kupeana tumaini kwa watu wana wa Israeli wakiwa utumwani kule Babylon, nyakati za mwisho. Katika the tail end of their stay, this was the book. That was the message that was given to them. And hawa ni watu ambao walikuwa wameketi, wamekaa katika utumwa miaka ngapi? Nani anajua walikaa miaka ngapi? They stayed there for 70 years. Imagine watu wameshikwa mateka 70 years. Inamaanisha wale mlishikwa na wao wakiwa wazee, wengine wameenda, wengine wamekufa na wamezikwa huko. Na mmezoea, mmeingiana na culture ya huko. Mmeteswa, mmekuwa chini ya mamlaka ya mtu hawamjui Mungu, Nebukadneza. Alafu mtu anatokezea mahali na kile anaanza kusema, Isaiah chapter 1, chapter 54 verse 1 anasema, sing, O barren, you who have not borne, break forth into singing and cry loud, you have not labored with child. Yaani mtu wakati uko on your desperation, wakati uko chini, uko broken, mtu anatokezea hapo anakuambia, imba wimbo, paza sauti zako hewe uliye chini. Imagine utamwangalia mtu udhani ako crazy, because unafikiria unapoangalia back tangu mshiko utumwa na muweze kutumikia watu wengine in a foreign land, mtu anakuja kukupea tumaini wakati mumezoea mateso. Unajua, wacha niwaambie, shida ni mbaya sana. Shida ni poverty and problems are bad, because unaweza kaa uzoee, unakuta umekubali, yani unakubali, this is my portion sasa, nimekubali, nimekubali. Yaani shida inaanza kukufika. Nikiongea nimekumbuka yule mama alikuwa kwa mtandao, alikuwa anauliza kwani niko nchi nyingine? Mliona huko yule mama? Yaani ameshangaa kwani hata ajui mahali hapo kama ni hapa ama hapo mahali pengine. Aamini kama ako hapo. Yaani you can find yourself in a situation whereby you don't even understand yourself. You do not even understand your existence. Yaani unakuta hauelewi kwa nini bado wewe unaishi. Unaweza kuuliza, okay, Mungu aliniumba ili niishi this kind of life. Mungu alinileta huku for what purpose? Nilikuja huku kuteseka. Shida ni mbaya. Challenges ni mbaya. Maisha haya tunaishi, unaweza ishi katika utupu na katika ushida na kukosa na katika mateso mpaka uzoee mateso na uyakubali kwamba ni sehemu yako.
Na hiyo ni ngumu sana hata mtu kukuconvince otherwise because of hopelessness. Yaani umeishi na tumaini, umetumaini, umetumaini, umetumaini mpaka umeacha kutumaini, umekubali. And this was the situation katika watumwa hawa Wayahudi ambao walikuwa wameshikwa mateka. Waliishi katika mateka nchi ya kigeni wakifanya kama watumwa. Unajua tunasomanga kwa vitabu tunasema kwamba ati the slave trade. Tunaiachia tu hapo kwa maneno. Let me tell you that that matter was not easy. Wakati watu walikuwa wanashikwa mateka, hata Waafrika wale walienda kule Americas kulima mashamba, it was not easy. Most of them did not even make it kuvuka Mediterranean kwenda pande ile ingine. Ulikuwa unashikwa na fever huko, na wakiona umelemewa sana wanakuchukua na kutupa kwa maji na kwa chakula ya samaki. Na wale watafika pande ile ndio wataenda kufanya, watapewa nafasi ya kuwa hai, lakini watumike kama watumwa. And when you are a slave, you are owned by the master. When you have no voice, when hata unanga mipango yako, you are indoctrinated to belong to someone na kutimiza malengo yake na ndoto zake. Wewe unastahili kuwa na ndoto, haustahili kuwa na kesho. Kesho ni ya mkubwa wako. Ndio unaambiwa kesho tutafanya kwa sababu tunataka miaka inakuja tukue hivi. So you live in the vision of that person. Unaishi katika vision ya huyo mtu na unaishi kutimiza malengo yake. And let me tell you, that's what trouble does. That's what discouragement does. That's what hopelessness does into your life, into our lives. Inakufikishanga mahali una give up, unainua mikono, unaanza kuishi katika fate ya maisha ile unaishi. Yaani vile kutaamukwa kesho ndio tutaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye mtumishi wa Mungu anatumwa akuje kuongelesha watu ambao wako katika hiyo mindset, wamekaa, wameona watu wao wakifa ndani ya utumwa, and they have no hope to go back to their land, to their home. Wamezalia watoto huko, wamepata wengine, watoto wameoa, because miaka 70 ni mingi, na wamezoea kwamba huku ndio tutaishi na sisi ni watumwa. Alafu mtu anatokezea mahali anawaambia, imba, sing all you barren. Unaweza fikiria huyo mtu kichwa yake ni mbaya. But one thing we need to know is that God restores what was broken and is able to enlarge what was empty and protects what was once vulnerable. Unajua despair ama kukufa moyo, kuvunjika moyo kunaletanga kitu inaitwa vulnerability. Vulnerability ni ile hali ya mawimbi yoyote inaweza kuja, inaweza enda na wewe. Yaani unakuwa so weak na so desperate kwamba ukiambiwa piga kona hii unapiga huko. Ukiambiwa piga, na wacha nikwambia, let me say, I'm sorry to say this, but that's exactly what sometimes politicians want us to believe, to be. They want us to be desperate. So that wakisema piga kona tunapiga kona. Because if we are not desperate, someone who is not desperate, someone who is not broken, it's not easy to control them. Mtu ambaye amejisimamisha, ambaye yuko desperate, si rahisi kumsimamisha. Because atakuuliza kwa nini? Why? And you see, people who take control of other people's lives, they don't want that question. They don't like that question. They don't want whys. Why? Because ukiniambia piga kona, nakuuliza why? Ukiniambia ruka, nakuuliza why? They don't like that. And when you are enslaved, you don't ask the why question. And for you to be enslaved, you must be subdued. Yaani wewe kukuwa umeshikwa mateka na kufanywa mtumwa, lazima kukuwa subdued ni kufanywa nini? Eh? Yaani lazima ushushwe kabisa mpaka ukubali kwamba mimi I'm not worthy anything. For you to control someone, you must subdue them. And that's what the devil does. He wants to subdue us through discouragement, through breaking our lives, our hearts, and taking our hope away. And take our mind and to engulf with problems and challenges in this life, unless we despair. And let me tell you, upon desperation, upon brokenness and emptiness, He is able to control you. He is able to take charge of you. Ana uwezo wa kukutoa, kukutoss around na kupeleka mahali anataka. Have you ever felt vulnerable? Umewahi sikia ukiwa broken? Umewahi sikia ukiwa empty? Umekosa, hauna kitu? Have you ever lost meaning in life? Hii barrenness inaongelewa hapa ama utasa unaongelewa hapa si utasa physical. It can be emotional and spiritual. Kuna watu wametembea katika seasons za disappointments, disappointments after disappointment, disappointment after disappointment, mpaka unafika mahali kwamba umekuwa seasoned into that disappointment, umekuwa hopeless. Watu wengine wamengoja kazi. Mtu amesoma mzuri, Bwana Makeo, mtu amesoma vizuri, amengoja kazi, ametafuta kazi, amejituma na kazi haipatikani. Wale walimaliza shule nyuma yake mwaka mmoja wanaondoka, wanapata kazi. Wale walimaliza wanaondoka, wamepata kazi. Wale ametembea katika hiyo disappointment mpaka imefika mahali ameanza kuingia katika desperation in this life that we live. But Isaiah 54, it talks about divine restoration from such things. God speaks to the barren and empty, broken and vulnerable and helpless. And he gives an expected command for them that believe in what he says, that sing, O barren. He tells the ashamed to sing. What looks like loss is not the end of your story. Yaani anatuambia kwamba kile kinakaa kama kuisha kwako sio mwisho wa hiyo story. And let me tell you, itahitaji umjue Mungu unayemwamini kuamini hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu mstari wa pili unasema, enlarge the place of your tent and let them stretch out curtains for your dwellings. Mungu anatumana kwa mama ambaye hana mtoto, anamwambia ewe mama tasa usiyezaa mtoto, imba wimbo. Anamwambia fanya makazi yako, panua makazi yako, enlarge your tent and let the stretch out curtains of your dwellings. Do not spare, lengthen your cords and strengthen your stakes, for you shall expand to the right and to the left. Imagine, mtu ndio huyu in this context anaita wana wa Israeli mwanamke ambaye hajapata mtoto, ametafuta mtoto miaka mingi na amekosa. Anamwambia sasa, nataka hii nyumba yako upanue na utengeneze kuwe na space. Mama atashangaa, okay, huyu mtu anijui? Anijui mimi niko peke yangu hapa? Anijui? Anasema nitengenezee akina nani nyumba? For you shall expand to the right and to the left. Amuuliza ati utapanuka pande zote namna gani? And your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited. Okay. Hajamwambia hata utakuja kupata watoto, anamwambia descendants wako, yaani generation yako itamiliki mataifa na zile miji ambayo zilikosa watu itajaza. Okay, unaweza kushangaa, okay, anaongelea nini hapa? What is this person talking? And this is a message that is not easy for someone who is in desperation, someone who has given up. Kwa mtu ambaye amekufa moyo, hii si message ambayo ni rahisi. Ati mimi wakati mimi nilikuwa kijana mdogo na mashida zangu kule mashinani Makeo, aliniambie ati Charles Munyoki furahi, imba kijana mdogo, maana utakuja kumuoa Karo kutoka mlimani. Sisi ndio wale tuliguza mlima. Utakuja kumuoa Karo kutoka mlima na atakuwa mchungaji. Hizo nyakati. Imagine ungekuja uniambie weka kwa story kwa kijana wakati mimi hata sijui Nairobi iko wapi. Kama imagine wakati ulikuwa pale ukikula mashida zako, mtu akakwambia utakuja kumuoa mke kutoka Othaya anaitwa Faith. Sijui kama ulikuwa na tumaini yako. Ulikuwa na tumaini ya kuoa kama kweli? Unajua hawa hawakujui. Mimi nakujua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wakati ule huo ulikuwa. Ndio maana nimwambia tuko na sababu za kushukuru Mungu wakati mwingine. Imagine wewe wakati ulikuwa kwa hiyo desperation yako unaijua wewe. Na sasa hivi unajua mahali umekuja na mahali umefika. Mtu angekwambia utakuwa umeketi PEFA Kasarani, Jubilee Cathedral, siku fulani kama leo ukiwa msafi umeng'ara.
Na ukiwa na kwako nyumbani unaenda na ukakule lunch. Mteja, imagine. Mtu angekwambia ungekuwa PEFA Kasarani 2025 leo 1st of June, umesimamisha gari yako pale nje. Wakati ule unajua wewe unajua. That one gives you hope in the God that we worship. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba whatever he was speaking to these people was true and right. Regardless of the situation that you may find yourself in. Hata kama situation hiyo iko namna gani, na hata kama uko katika hiyo situation ambayo hata hutaki kusikia mtu anaimba wimbo wa furaha hapa kando na wewe, unadhani kama anakuchekelea. Kuna wakati hutaki hata kusikia makelele, hutaki stories za mtu, hutaki anything about anyone. Unataka tu your quietness and your emptiness alone. You don't even want to hear any voice. Hata wewe mwenyewe una feel guilty. Ukisikia kutaka kuimba, una feel guilty. You feel guilty, no, I don't qualify even to sing a song. At that moment, God gives you hope that that is not the end of your life. That's not the end of everything. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekwambia kwamba unaona hiyo situation imefika. Unaona hiyo mambo sasa unafanya mahesabu inakuja zero. Kama hawa wana wa Israeli wakiwa utumwani, anawaambia nyinyi panueni mipango, panueni nyumba zenu na makao yenu. Maana huku kwenu kutakuwa na wingi wa mambo, kutakuwa na wingi wa watu, kutakuwa na wingi wa mali. That's the kind of God we worship. Anakwambia panua nyumba zako. Na wewe unashangaa, okay, tunapanua tuweke nini huku? Nilipata shilingi 500 mwisho lini? Tunapanua hapa tuweke nini? And do you know why God tells us to prepare during the times of desperation? Unajua kwa nini Mungu anatuambia to prepare ama tupanue? Kwa sababu Mungu anataka tuamini kile anasema kabla hatujaona kile analeta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutia moyo kuamini yeye kwamba ana uwezo wa kututoa hapo na kutupea hicho ambacho tumekuwa tukiota ukipata hata kabla hatujakiona. Anasema kwamba we need to be desperate in the times of despair, in the times of discouragement, brokenness, emptiness, we need to prepare and enlarge our dwellings. Na lazima tukue tayari. Yaani inamaanisha kwa watu wa imani hatuna nafasi ya kukosa kuwa prepared kwa kesho hata kama mambo hayakai vile tulikuwa tunadhani yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndoto yako kijana ambao umemaliza university ama umemaliza college na haujapata kazi na hujapata mwelekeo na umekaa mwaka miaka mwaka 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 imekaa. Biblia inatuambia kwamba endelea kuprepare kulingana na ile ndoto ulikuwa nayo. Continue preparing yourself for the things that are in your heart. Because Biblia inasemanga, I know the desires of your heart and I shall fulfill them. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo desire hiyo bado sio wewe umejiweka. God wants to fulfill it. The desire of the people in the captivity in Babylon were to be back home to Jerusalem. That was their long desire. But they did not have hope because of the prevailing circumstances. Hawakuwa wanatumaini, okay, tunajua tunataka kwenda nyumbani, lakini tunajua hatuwezi enda. Kwa sababu nani atashika Nebukadneza? Tutatorokea wapi? Tutaenda wapi? Na nyumbani. Tutatoka hadi utumwani? Okay, that's the desire of our heart, to go back to Jerusalem and worship God in his holy city. But how? Babu zetu walikuwa na unajua unaanzanga kujipea reasons. Unaanzanga kujipea reasons. Ulikuwa na tumaini ya kuendesha gari kubwa siku moja, alafu unaanza kujiuliza, okay, sasa hata baba yangu alikuwa na hizi matumaini, alikufa kabla hajaona hii. Babu zangu walikuwa na matumaini. Unaanza kujiconsole, unaanza kujipea reasons za disappointment. Unajua disappointment status iko na reason zake, iko na mawazo yake, ndio hiyo. Unaanza kuconclude, sasa hata kwetu mimi ninajidanganya tu, mimi ni kama kichwa yangu si mzuri. Kwa sababu nani mwingine? Hata watu wanakuulizanga, unasema ati utakuwa nani mwingine kwenu alikuwa? Because the past, according to the devil's constitution, determines your future. But according to God, the past does not determine you. He says, prepare yourself and enlarge your territory. Bwana Yesu asifiwe sana.
For he is going to do something into your life. We must learn to praise God in the barrenness, not because we see the fruit, but because we trust his promise. Ya tunastahili kujua na kujifunza. Na hiyo ni kitu ngumu, lakini kama umeokoka, Yesu akupee Roho Mtakatifu akusomeshe kufanya hivyo. Kwamba tujifunze kumtukuza Mungu na kumtegemea hata wakati wa utupu wetu. Kwa sababu hiyo, hata wakati hatuwezi kuona tunda la kazi ambayo tumekuwa tukifanya na tumaini ambayo tumekuwa tukiweka, kwa sababu hiyo ni kumwonyesha Mungu unaamini ndani ya ahadi zake. Hata wakati wewe wengine wastahili kukwambia. Sometimes people don't even think to tell you you are not doing well. Unajua kuna wakati unajuanga. Yaani si lazima watu wanaambia, najua mimi najua siendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sihitaji watu waniambie I know I'm not doing well. But the Bible says that during that time when you know you're not doing well, you need to learn to praise and trust God. Yaani unastahili kujua kumwabudu, kumtukuza Mungu na kumtegemea. Kwa sababu hiyo inamaanisha unaamini ndani ya ahadi zake maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. God fills in what we have made room for. Mungu hujaza ndani kitu wakati tumetengeneza nafasi ya hicho kitu. Ndani ya ukosefu wako na utupu wako, Mungu bado anataka ukuwe tayari utengeneze space, because he is going to bring in something where there is some space already prepared for. So utengeneze moyo wako uwe tayari kupokea hata kama haionekani vile. Ndio maana neno linasema kwamba neno la msalaba ni ujinga kwa walio ndani ya Yesu Kristo, ni ujinga kwa wasioamini, lakini ni nguvu za Yesu Kristo kwa walio ndani ya Kristo. Hata kuokolewa yenyewe ni ujinga kwa dunia, lakini ni nguvu kwa walio ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kujiprepare wakati unajua na dunia inajua uendelee mzuri ni ujinga, by the way. Bwana Yesu asifiwe sana. And I'm preparing myself for the great tomorrow. Okay, mtu anashangaa, okay, which tomorrow? You don't even have today. You even don't have today. You're preparing for tomorrow. Are you okay? Eh? Uko sawa? But that's the God that we worship. That's the God that we worship. That we need to prepare our room and a space in our hearts and in our minds, so that whatever He is bringing may get some space within us. Bwana Yesu asifiwe sana. What area of your life? That's the question that you need to ask yourself. Ni sehemu gani ya maisha yako ambayo una hold back in because you have grown used to disappointment? You need to do an inaitwa introspection, introspective thought. Ukuwe na mkutano na wewe, ujiulize ni sehemu gani ya maisha yangu ambayo nime hold back kwa sababu ya disappointment, sitaki kufunguka na sitaki kuwa tayari kumngoja Mungu. Ni sehemu gani ya maisha yako umezoea, umekuwa na tumaini, ulikuwa na tumaini ukiwa 20, uko 30, ukaenda ukafika 40 na bado haijafanyika, na kwa sababu hiyo umeanza kucount maisha. Uanze kuona sasa mimi hata nimebakisha miaka ngapi? Si niachane hii mambo hii mtoto yangu ya ujinga, si niachane nayo. Uka hold back, ukaacha kuendelea ku prepare your mind, ku prepare your spirit, ku prepare yourself for what you believed in God. Sehemu hiyo ndio tunataka tuangalie maishani mwetu. These people walikuwa wame give up kukuja kwenda nyumbani siku moja. Najua Mungu anatumana anasema waanze kujipanga, waanze kujiprepare.
Kwa sababu watakuwa na wingi wa tumaini yao. Ni sehemu gani maishani kama mtu wewe, kila mtu, unajua everybody has their unique troubles. Everybody has their unique struggles. Everyone has their unique discouragement. Kila mtu ako na discouragement zake. Na katika hizo discouragement umekuwa nazo na utupu umekuwa nao, ni gani katika hizo ambazo usha give up already na ume hold back na umesema hata nimeachana nayo? Hiyo ndio Mungu anakuja kusema kwamba you must revive yourself and prepare, for he is on the way coming. That's what actually God say, that prepare yourself because he is coming. And he's coming to do something into your life. I tell you, you are not going even to believe it. Mchungaji alisimama hapa akasema sisi sio sisi, ni Mungu. Hatuamini kwamba imekuja. Na mimi naomba Mungu huyo Mungu alifanya hivyo hapa kwa sababu ni sisi alifanyia. Si ni sisi tuko hapa. Naamini is also doing something into each and everyone's life. Hiyo change Mungu ameleta na akatupea that status. I believe in the name of Jesus that he is also changing our status as a people. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini Mungu anabadilisha status yetu kama watu. Naamini hakubadilisha tu hiyo status ya kanisa yetu bure. He is sending a signal and a message to every person and every individual that you need to prepare, the change is already here. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to enlarge our territory. We need to open up because the change is already here. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 6 inasema fear not, you will not be ashamed. Unajua wakati mwingine tunaogopa utaenda aje. Okay, ni sawa. Na nikijipanga alafu ikose kuwa nitaaibika mimi mwenyewe. Anasema verse 4 to 6, fear not, you will not be ashamed. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati kama ni yeye anafanya, hautaaibika. Usiogope. Sukuma kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia mstari wa 7 na wa 10, a moment of wrath but an eternity of mercy. Exile was like an embodiment, but God says it was brief. It was brief, but my compassion is eternal. Alikuwa anawaambia, walikuwa wanadhani wamekaa sana kwa utumwa, katika mstari wa 7 mpaka wa 10, Isaiah 54. But anasema hii ilikuwa muda kidogo, nitakuja sana. Yaani unaona hiyo kitu, unaona imekusukuma, imekusukuma, imekusukuma mpaka umeinua mikono. Neno la Mungu linasema ati hapa kitu kidogo sana. Ati Mungu, nikisoma hapo kuna mahali inasema kwamba watasahau. And let me tell you, ukitaka kujua ni ukweli, angalia moments zako za kitambo zile ulikuwanga so down and they looked a mountain before you. Zilikaa mlima mbele zako. Hata siku hizi ukumbukangi. Ukumbukangi, zishakuwa kidogo. Yaani Mungu amekufanyia mambo zimekuwa so minute you don't even remember them. Unaishingi kama mtu tofauti, mtu ukumbuki, mtu nika si kama yule mtu, si kama yule mtu ambaye alikuwa na dunia ina expect a perish. Sometimes you live oblivious of the past because of the things that God has done, because they were beyond your comprehension. Yaani zilikuwa mambo yale Mungu amefanya juu yako zilikuwa kubwa kuliko vile ulikuwa una expect. Umesahau. Tukikuona unatembea wala kifua mbele, hatuwezi amini huyu ni yule mtu alikuwa ameinua mikono, alikuwa analia usiku peke yake. Uzuri wa kutembea na Mungu ni kitu moja. Tunapoondolewa katika utupu wetu na kufa moyo kwetu, haturudi nyuma. Yaani Mungu huwa haturejeshi nyuma, huwa anatutengeneza. God does not bring us back, He builds us. And that's what gives us, them that believe in God, confidence in walking with God. Hallelujah. Hallelujah. Ati kwamba Kamau, hautairudi Ngara, ulikuwa Ngara ama ni Pangani? You will never go back there. Ule ulikuwa unaishi. Ati huko umetoka, kama ulitoka bwana.
Na unapitianga huko unaangalia kama wale walikuwa wanakujua wako, utakaje hapa? Kama hataki kurudi Misri. Hey. Kuokoka ni mzuri. Kuokoka ni mzuri na huwa ina shame the devil. Yaani ina shame the devil bila wewe kujua, hata bila wewe kusema chochote. Yaani Mungu anakufanyianga mambo mpaka wale walikosa tumaini ndani yako wanakuona, wananyamaza. They cannot even speak. Nakumbukanga wakati babu yangu aliokoka, my grandfather loved waganga sana, alipenda waganga sana. Ndiye alitufanyia hizo vitu, nasema tuliona waganga wote. But let me tell you one thing. My grandfather alihubiriwa mwezi moja na akaenda hospitali na akakufa. Na wale watu wa AIC Diguna walikuwa wamekuja huku kuhubiri. He died when they were already in the mission there. Walikuwa wamecamp one month. Sasa unajua walikuja kuzika mtu yao, ule waliombea akaokoka. Sasa unajua marafiki zake wale waganga walikuwa wakidili na wao hawakujua. Na unajua mimi nilikuwa nawajua. Walipata information kutoka mbali na mbali. My grandfather used to deal with all the wanaitangwa aje waganga? Witch doctors. Hata Zanzibar, niliona mmoja wa Zanzibar. Zanzibari, Tanzania huko chini. Sasa walisikia kwamba alikufa. Wakaja kuzika mtu yao. Walipokuja wakakuta kanisa ime take over. They could not believe. Wameketi huko, walikuwa wanaona huko, wameketi huko mbali hata hawakukaribia. Because the church came with a testimony kwamba mzee alituita, akaombewa, akaokoka na tunazika mtu wetu ameenda mbinguni. And the devil, God can ashame the devil for yourself. Imagine my grandfather was already dead, he doesn't even know what is happening. But dunia inakuwa ashamed kwa sababu ilimjua kama mtu tofauti. Let me tell you, that's why you should never despise anyone, because you never know the plan of God upon their lives. But I saw a spectacle ambayo sijaiamini, that people were singing there, choirs were singing there, church ilikuja kama mtu wao amekuwa miaka mingi, and the devil was ashamed that day because my grandfather was buried a born again son of the kingdom, having spent weird life, times in weirdness of this world. And the last moment, he was preached to. Actually, he came, he went himself. Hata hakuja kumhubiria nyumbani. Alisema leo anaenda kanisa. Na akasikia alisema, because my brother was, huyo brother yangu ambaye ni pastor, ndiye alileta hao watu huko. Alikuwa amekuja huku na akakuja na wao mission kwa local church ya AIC huko. Na akasema kwa sababu alisikia kuna watu walikuja na kijana yake, mjukuu yake, anaenda huko, anataka kwenda huko kanisa. And he went there. Na watu walipomuona kanisani because wanamjua, they could not believe. Akaitwa huko mbele. Yeye akasema ameona akuje kanisani, amekaa miaka mingi hajaenda kanisani na anataka kuokoka. Wakamuombea akaokoka. When he went home, hata sijui kama alirudi church siku nyingine. Hakukaa sana, kaenda hospitali. The devil was ashamed. And let me tell you, unaona hizo shida unapitia mpaka watu wanajua shida zako. They know your troubles. They know you are never going to recover. Let me tell you, God will ashamed the environment that you live in for yourself. Hata hutasema, watakuona waseme kwa kweli huyu ametendewa kitu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's exactly what happened to the children of Israel. When they were going back from captivity, God glorified himself, for he fulfilled his word. Kile tunastahili kufanya ni kwamba tuendelee kumwamini Mungu kwa neno lake, sisi ambao tumeitanishwa naye. It is very wrong for us, them that believe in the mighty God, to be the ones giving up and despairing. Yaani sisi ndio tunastahili kupea ulimwengu tumaini, tustahili kuwa ni sisi tunakufa moyo. Yes, magumu yapo na unasikia kuinua mikono, but unapomkumbuka Mungu anavyosema ndani ya maisha yako, you should be the first person to encourage the world and tell them it is going to happen. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, usitolewe hapo na kitu, na mtu yeyote asikutoe hapo. Asikutoe. Stick there. Wacha ufanyike kuwa, wacha Mungu aibike yeye mwenyewe huko huko mbele. Na unajua yeye anasema kwamba yeye ni mwaminifu kuhakikisha neno lake limetimia. Anasema anaheshimu neno lake, hii nimesoma, kuliko jina yake. Kwa hivyo inamaanisha God is going to make sure that he fulfills what he has said in your life.
And at the moment when you are doing things, wakati ule unafanya vitu za maana sana duniani, ndio unapatanga discouragement from the most trusted and important people in life. Wakati nilitangazia marafiki zangu ninaoa huyu msichana miaka mingi hapa tulipokuwa kale kanisa ya mabati hapa. One of very close friends, very close. Unajua wale marafiki you trust, ule mtu unaweza kusimama kwa nafasi useme hapana, I know that guy. Very close friend. Alinikalisha chini akaniambia, my brother, wewe naona system zako ni kama hazifanyi kazi mzuri. Unajua yule mtu una trust sasa. Yule mtu wako unategemea support. Very close friend, tumesoma naye high school, tumekuwa marafiki, very close. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia, unajua nimesikia unaniambia unataka kuoa. Si umetoka shule juzi? Kwanza yeye alikuwa ametoka one year before, na because nilichelewa kidogo kule KU, na akapata hata job. Alikuwa hata na mshahara. Akaniambia, wewe hiyo mawazo unatoa wapi bwana? Wewe unaona sisi tumetoka na tumekaa hapa na tunafanya kazi hatujaoa, unadhani sisi ni wajinga? Eh? Unadhani sisi ni wajinga? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, acha nikwambie bwana. Mwanamke, that's the statement he told me. Sio ng'ombe ya Masai ati inakula nyasi huku kwa barabara hata kama mwenyewe hana mahali ya kulisha. Kwa hiyo ananiambia aje? Ananiambia, hiyo simple, ananiambia wewe ni mjinga sana. Hauna kazi kwanza, hauna mahali. Na ni ukweli. By the way, mimi sikuwa na kazi, nilikuwa tu na tumaini na imani. Hizo vitu mbili. Nilikuwa nasikia Karua anasema, kwanza anaelewa. Hata sijui alikuwa anakubali nini, lakini ni sawa. Nilikuwa na vitu mbili, tumaini na imani. Mimi nilikuwa nalala kwa Mose. Unaona huyu Mose huyu? Mimi na degree zangu nilikuwa nahostiwa na Mose. Na sasa hivi napanga kuoa. I had nothing, I had nothing. Huyo jamaa rafiki yangu sikumchukia kwa hiyo because he's still my friend, because he was actually right. He was actually right. But you see, I was the carrier of the vision. Mimi ndio nilikuwa najua kile nasikia huko. I had a lot of peace in what I was planning. Unajua nilimwambia aje? Nilimwambia, my friend, nimekusikia na nimesikia your concerns. But I want to tell you that I'm getting married. Na kuja kwa pre-wedding ukitaka, lakini kwa harusi kuja. Kwa sababu mimi ile amani nilikuwa nayo baada ya kuomba na kuamini kwamba hiyo mambo itafanyika, haungenitoa hapo. And let me tell you, that's why God paved ways. Na akaleta watu. Let me tell you, wakati huo nilikuwa napanga kuoa, kuna watu waliletwa kwa maisha yangu ambao hata leo sijui walikuja na wakaenda wapi. They just came to help me. Na si unaona? Si unaona tuko? Si unaona tuko? Ndio nakwambia hivi, hiyo kitu uko nayo inaweza kuwa kubwa ama kidogo, hiyo usiachilie. Endelea kumwamini Mungu mpaka itendeke. Wewe ni mwanga utuelekezaye, Baba wa majeshi. Unajua mioyo ya watu wako, unajua changamoto ambazo wamepitia maishani, unajua Mungu wa Israeli mahali wanaweza kukufa moyo, utupu wanaosikia moyoni kwa sababu ya changamoto za maisha haya. Unajua fika kwamba neno lako linasema, unajua mawazo yetu na unajua ndoto zetu, na utazitimiza kulingana na uwezo wa nguvu zako. Na wakabidhi mikononi mwako wote hawa, familia zao na maisha yao, kazi zao, ndoto zao mikononi mwako. It doesn't matter the age that we are. It doesn't matter our age. It doesn't matter our status, our background. It doesn't matter. What matters is your word upon our lives, my Father. Tunazidi kukutumainia Bwana katika mambo haya, ukatutie nguvu. Ukatutie nguvu Bwana. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi Bwana.